Zile na mpaka mwingine kaja kapiga, yani ya maisha yale sio makovu makovu, wewe kaja kamwagia uji, yani yale maisha mpaka lini? Wakija wazee wanaongea wao Afrikansi na nini, huyo huyo ndo kila siku yeye mkorofi, sijui na nini, hataki kufagia, hataki kufanya hivi, hataki kufanya hivi. Naonekana mimi tena huyu kwa sababu ndo foreigner anajifanya yeye ndo mbabe, sijui hivi na hivi, kwa sababu ngumi anajua jua au sijui hivi na hivi. Basi bali hii ikawa mimi adhabu haziniishi mule jela, ikawa adhabu adhabu na mimi adhabu, yani zile adhabu zikanipelekea kuwa sugu. Sasa ikaenda na mwe zile adhabu na kile kipigo na yale maumivu, sasa naanza kuyapata maumivu ya zile heroini tena kwenda kuwa inatoka heroini, ikaanza kuwa inanisumbua, natapika na alisha, natapika na alisha, natapika na alisha, afu tena plus kile kipigo da kikawa ni ndo ikawa kama ndio afadhali yangu, lakini tena wananitia ununda,
Arosto zile. Mm. Mm. Mm.
ikawapa maumivu na ile hali ya rosto, unga ule siupati mule ndani, unga ndani unauzwa bei randi 50
Mm. Mm. Kiduchu kile.
kidogo sana, afu ndo unauzwa randi 50. Sina vistas wakuja kusema kunitembelea niachie hata 200 300, si unajua zile sina.
Mm. Huna.
Ehe, nikaona hapa itakuwaje, bora kuwa ni kuikazia tu baridi, maisha yataendelea. Kweli yale maumivu yamekwenda huku, naugulia vitu viwili, kipigo cha ubishi, afu huku tena maumivu ya rosto na nini, mpaka ikafikia hatua nikawa niko hoi, nikatolewa pale siku ya kwanza, nikapelekwa tena hospitali kwenda kutundikiwa drip. Arosto ilikuwa kali mpaka kiasi kwamba nilikupo nikiinua hivi kufumbua jicho, yani jicho nimelifumbua hivi lakini sioni, naona ukungu mbele. Yani kwamba mtambue kwamba arosto inaua na wapo watu washapoteza maisha kwa sababu ya arosto.
Mm.
Arosto ni hali ya ule ukosefu wa ile heroini mwili, yani ukiwa umeikosa ile ndio unapata kitu kinaitwa arosto. Da, niliishi kwa tabu sana mule jela, umeona bwana, nimeishi kwa tabu sana, yani sitokuja kusahau yale maumivu, yani kiasi kwamba kama ningepata labda dawa huenda methadone au ningepata drip kidogo ingenisaidia. Ilipelekea hatua sasa nikawa niko tika tika hoi tika tika, nikapelekwa hospitali, ambulensi ikaja pale wi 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 usiku mzee, nikabebwa nikapelekwa zangu hospitali.
Mm.
Hivyo hivyo napelekwa hospitali, natundikiwa drip, nikatundikiwa drip nyingi sana. Ikawa sasa mimi siishi bila drip. Sasa kutoka naishi na drip na mazoezi mazoezi kidogo, nikawa najitahidi natoka toka nafanya, ndio ikanipelekea ile hali huku ninamaliza namba kiubishi ubishi na kimakovu makovu, kiubishi ubishi kwa gazabu, mpaka ile hali ya rosu ikaenda ikakata.
Mm.
Na siku ambayo natoka jela sio mraibu tena, nimetoka niko physically, sivuti dawa, situmii kitu cha aina yoyote, niko smart boy clean kabisa, yani niko very yani niko gentleman, niko clear yani.
Mm. Mm. Yaani uko clear yani.
Natoka pale naanza kwenda kwenye ile chaka, ile chaka ile yule bibie
Mm. Ilikuwaje?
kuulizia huku na huku, da, naambiwa bwana yule bibie alienda kwao Ubanguni, alijifungua, wakaja wabangu bangu wenzie, kwa sababu ilishindikana shoshoweka kule.
Mm. Mm.
Shoshoweka ndio wanashughulika na masuala ya haki za watoto na nini na kila kitu.
Mm.
Walikataa mazingira yale ambayo anayokaa yule binti, hawezi kukaa na mtoto,
Anakaa yule binti ambaye kwa mtoto gani?
kazaa mtoto wa kike, ehe, ambaye ndo mwanangu mimi kazaliwa sasa.
Wa kike.
Wakakataa yale mazingira kwamba hatuwezi kukuruhusu wewe ukae na mtoto kwa mazingira haya humu chakani, alafu wewe ni mraibu.
Mm.
Kwa hiyo mawili, tunakupa tu option kwamba kama unayapenda maisha haya kuendelea nayo, basi mtoto tumchukue tumlee sisi, afu wewe ubaki hapo uendelee na maisha haya.
Ubaki hapa. Mm.
Au bila hivyo, Option ya pili, uachane na dawa, tukupeleke soba. Soba ndo rehab. Kule ndo tunaita rehab, huku ndo mnaita soba. Tukupeleke rehab. Tukupeleke soba, imradi maisha yaendelee. Yule bibie kutokana hakuwa tayari na kuachana na unga, hakuwa tayari na hivyo, akaambia bana, mimi niko tayari kwenda soba mwenyewe, nitajipeleka rehab mwenyewe.
Unga.
Basi ikabidi aombe msaada kwa wabangu bangu wenzie, kwa Wamozambiki wenzake, aombe ombe msaada na nini, baada ya arudishwe Maputo.
Mm. Ndio.
Kweli kwa sababu unajua mtoto wa kike afu alikuwa piskali yani hata kama anakufesi hata wewe yani kwamba anahitaji msaada wa kitu fulani na kwa jinsi alivyo, wewe mwenyewe unatoa msaada.
Lazima utoe.
Akagiwa msaada yule bibi, akawa kaenda Mozambiki na yule mtoto. Mimi natoka jela na kuja pale naulizia ulizia kadi pale da. Watu walinishangaa kwanza, nimetoka ile kadi niko kidali chake, yani sio tena mraibu. Si unajua zile. Da. Naambia bwana huyu bibi kaenda kwao Mozambiki.
Mm.
Nikaenda sasa kwa wabangu bangu wale wa Mozambiki ambao wako pale.
Mm. Mm.
Wakaniambia ndio kweli bwana huyu bibi hapa sisi ile katika mazingira 1 2 3 alijifungua mtoto wa kike kweli, alikuja jifungua mtoto wa kike, sisi tukamsafirisha tukamrudisha nyumbani. Sema uwaga tunawasiliana na dada yake hapa, ngoja fulani akija hapa njoo tutakupa ongee naye. Kweli mimi katika misee nikazunguka zunguka jioni jioni, kuna mwamba ndo alikuwa na duka ile mbangu bangu mwenzie, ndo naweza kusema kama ndo mwenyekiti wao, mwenyekiti wa Mozambiki wenzao.
Mm. Wa pale.
Kweli siku hiyo akaja pale, nikamwomba namba kweli ya dada yake na yule kweli akanigea. Kumgea namba nikampigia, bwana oya ni TYRESE hapa kwa umetoka jela la, nikamwambia ndo nimetoka hapa muona bwana, da sina muda mrefu sana nini ndo nimemwaga yangu niko zangu uraiani hapa vipi sasa tunafanyaje huku na huku bwana, sikiliza mimi hela ninayo na nini nauli kwa hiyo sasa unaishi wapi? Nikamwambia la, mimi nimetoka mpaka sasa hivi yenyewe sina pa kulala, sina nini, sema itabidi tena nikaanze maisha tena mule mule chakani.
Mule mule.
Mule sio kuzuri bwana, achana napo, sina nini, utakuja kwenda jela, sio kuzuri chakale, wazee wanaingia ingia, sijui hivi na hivi, achana napo. Au nisubiri mimi nakuja, kuna hela huku mimi ninayo, nikija hapo tunachukua chumba tunaishi. Lini? Nikamwambia sikiza, mimi ngoja kwanza nikaulizie tiketi leo leo nakuja.
Mm.
Aya. Kaenda yule bibie kweli, kaenda kaulizia tiketi ya kuja Jobegi. Kaulizia tiketi yule bwana, kapewa tiketi ya kesho. Kesho yule bibie kweli kajitia kwenye chuma, anakuja zake Johannesburg kwa mtu wake.
Mm. Mm.
Anakuja, wanafika sehemu moja inaitwa Nelspruit, inakuja kutokea ajali.
Mm.
Ile ajali huku yuko na bibi, yuko na mtoto wangu.
Mm.
Da. Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo.
Nani mke wako
Bibi alipoteza maisha na yule bibi na mwanangu wote kwenye ile ajali ilitokea pale Nelspruit.
kwa pamoja. Da.
Na kuja kuangalia kwa sababu naona muda unaenda, mabasi yanayotoka Maputo yanaingia hapa saa 8.
Mm.
Mimi niko zangu pale MTN na subiri mabasi.
Baba.
Na basi aliyopanda yule bibie inaitwa Greyhound. Niko kwenye kampuni ya Greyhound. Kwa sababu zile Intercape zote zishaingia, ambao Greyhound na Intercape mabasi yao yanafanana. Ofisi ya Greyhound iko hapa, Intercape ofisi yao iko hapa.
Mm.
Bibie kule kutoka Maputo kuja hapa Johannesburg kapanda Greyhound, na mabasi yote ya Greyhound yale pale ndo anaingia ingia. Mmoja ndo anakuja anatoa taarifa, bwana Greyhound Maputo pale zilitoka basi mbili za kutokea pale Maputo zinakuja Jobegi. Mmoja imepata ajali katikati hapo maeneo ya Nelspruit, ile nyingine ndio imeingia. Katika kumwangalia ile ya kwanza kwenye Greyhound ile hamna. Nikamfuata yule konda, bwana nahitaji listi ya abiria uliokuja nao kutoka Maputo.
Mm.
We vipi bwana? Akanizaa nikamwambia bwana mimi kuna Mke wangu katoka Maputo, kwa hiyo nahitaji kujua list yake, jina lake nani kwani? Nikamtajia, kweli fulani bin fulani, kama angalia kwenye ile listi hapa abiria tuliopanda nao hapa ndio hao. Hapa ngoja tuangalie kwenye listi ya hiyo basi iliyopata ajali huko.
Mm. Mm.
Basi kapiga simu kule makao makuu ya Maputo pale. Bana, hebu hapo si unao listi ya nini ya kopi ya abiria waliokopo kwenye gari hiyo ambayo iliyopata ajali? Nayo. Hebu nipigie picha kwenye WhatsApp afu nitumie mara moja hapa. Kuna mtu anataka angalie, amwangalie ndugu yake kama mzima au la, maana kule kuna abiria wengine wamefariki na wengine wako mahututi, wengine vipi. Kwa hiyo tujue imekuwa vipi. Nikabidi nigande tena pale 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 kwenye ofisi ili swala langu lishughulikiwe tena. Huku tunasubiri WhatsApp majibu ije.
Majibu.
Dakika mbili tatu meseji inaingia kweli. Kwenye ile listi jina la mke wangu pale la bibie yupo. Kweli alipanda basi lile. Sasa bado sasa hatujajua ni mzima au amefariki.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, sasa hapa tunafanyaje? Akaniambia hapa kama wewe una ndugu yako ambaye yupo pale, subiri, kwa sababu bosi wetu yupo hapa hapa Jobegi, naye pia atatoka ataelekea kule kule basi ilipopata ajali. Nasubiri kuna ndugu tena wengine wengine ambao walikuwa wana ndugu zao ambao wapo kwenye basi lile, nitapanda nao kwenda kuwatambua hali za ndugu zao.
Mm.
Kweli ikaja basi pale, akaja meneja wa ile kampuni Greyhound, tukaingia nao kwenye basi pale, tukaelekea Nelspruit kuangalia waliofariki na ambao wako mahututi, majeruhi na nini hivyo.
Majeruhi yale.
Da, kweli tuko kwenye chuma tunaenda, tulivyofika pale, bana mzee mwenzangu, yani niliangalia majeruhi wote pale, sikubahatika kumuona bibie wala mtoto kwenye wale majeruhi waliopona kwenye ile ajali. Tukatoka pale, South Africa ni vitu ambavyo easy sana ni kuliko kibongobongo yani.
Mm.
Yaani nilipelekwa hama mpaka monchwali kabisa, abiria wale waliofariki kwenye ajali ya ile pale iliyotokea, nikawa navutiwa draw moja baada ya nyingine.
Mm.
Ile draw nimevutiwa, afu ina mfuko ambao ule mfuko unazipu kama kwenye ikanzu, unazipu katikati hapa pap, inakuja hadi hapa mpaka juu.
Mpaka jua.
Nikafunguliwa ile zipu ile kidogo tu pap hadi hapa. Ndio huyo sio. Kafunguliwa tena mwingine, ikafunguliwa zipu. Yaani mtu anawekwa kwenye mfuko afu ndio inafungwa zipu inatumbukizwa kwenye friji.
Mm.
Kafunguliwa zipu ndio huyo Hamad mzee mwenzangu. Da. Nakuja kumkuta yule bibie amelala, afu nikavutiwa sanduku lingine nikamkuta mtoto amelala juu.
Na mtoto.
Huyu ndo mwanae, huyu dada huyu mwanae huyu.
La, kwa hiyo ndo mara ya kwanza unaanza kumwona mtoto wako, umetoka jela alafu unamwona mtoto.
Yaani nimetoka jela na hamu ya kumuona mwanangu, sijui ni kwa sababu sijui kazaliwa wa kike au wa kiume, sikuwa na taarifa hiyo.
Mm.
Alafu ndo kwa mara ya kwanza nakuwa na hamu ya kwenda kumuona mtoto wangu. Da, na kwenda kumuona mtoto wangu huko akiwa amefariki. Ili ni pain sana, ili ni pain sana.
Haya, mtoto kaondoka, mke kaondoka,
Alafu ndo ilikuwa first time mtoto kaondoka na mke pale ameondoka. Da, nikamwambia bwana, mimi ndo mume wa huyu bibie na huyu ndo mwanangu.
mume wa huyu.
Sema tulikuwa hatujafunga ndoa, na mimi nina karatasi yangu, nimetoka jela na siku kama tatu tu. Nilipewa karatasi kule jela, yani ya na siku tatu tu nikamuonyesha karatasi yangu, mimi nimetoka jela, ndikopo nilifungwa miaka 3 na mtoto wangu ndo kama huyo, sijamuona, yani it was my first time to see my daughter like that.
Mm.
And she's already died. Akawa tayari amefariki. Ile hali ilipelekea my heart was pain, yani kiasi kwamba yani moyo ulikuwa unaniuma, yani da, yani ile hali kila ile picha mpaka sasa hivi, yani ile hali inakuwaga ikinirudia sometime, nakuwa nakunywa ile hali nakuwaga nakunywa,
Lazima ukume.